Haya basi mtazamaji, tunaendelea mbele katika tamthilia Royal Prince. Binti alitakiwa kuolewa katika hii familia, lakini akaisababishia fedheha na aibu nyingi sana. Aliporejea tena baadaye sana kuja kuomba msamaha, yakatoka maagizo kutoka kwa mama mkwe mwenyewe anaitwa Hong Lian kwamba itabidi apitie adhabu fulani ili kuweza kuweka basi heshima ya ile familia, ama basi angalau kuifidia.
的是你姑
Sasa unaweza kuona mama alitoa pia adhabu ya viboko. Yaani ni kwamba binti atatakiwa kukanyaga mkaa ambao tena ni makaa yanayowaka, na wakati huo atapigwa viboko vitatu. Kwa hiyo kila kiboko kina maana yake. Sasa ndo anasema katika hiki kiboko cha tatu sasa anampa sasa Chengbi mwana.
儿，
Watu wote pale unaambiwa wakabaki midomo wazi.
这第三鞭打的是他大婚之
Mama anasema hiki kiboko cha tatu ni adhabu kwa yeye kukukimbia wewe mume wake katika siku ya harusi yake.
娘，
到底还是不是连家的男人？
Mama wewe sio mwanangu wewe? Wewe si ndo mwanaume katika hii familia?
而去害你在武林中颜面尽失。
Hivi unadhani watu walichukuliaje sisi tulivyoachwa siku ile pale mbele za kila mtu? Tulifedheheka kiasi gani?
就算你能忍，
Kwa hivyo hata hilo dogo tu litakushinda.
要陪着你一块受辱不成？
Unajua utakosa hata baraka za wazee wetu. Kama ni wewe ungefanyaje? Mikono imekuwa mizito kabisa. Haya sasa kazi kwake. Anapewa mjeledi ili kusudi aweze kumtandika binti mjeledi wa mwisho wa tatu kama adhabu kwa kitendo alichofanya. Haya, binti ndo hivyo anavuka kwenye mkaa, mkaa wenyewe unamchoma. Yaani pale ni harufu ya mishikaki tu watu wanasikia. Sasa angalia, yuko chini. Maana yake sio tu miguu sasa inaungua, ni kama anaungua, majeraha yanakuwa kila mahali. Ajabu ni kwamba nguo yake tu ndo haiungui. Haya bwana, sasa jamaa ameushika mjeledi anajiuliza ataanzia wapi. Binti naye anasubiria, lakini kijana bado anajishauri. Bwana, akajikoki. Anamsubiri ainuke ili kusudi amtandike. Ajabu akaanza kujitandika yeye mwenyewe. Yaani badala amtandike binti akaanza kujitandika yeye. We, hata mama yake akashangaa. Yaani mama mwenyewe akainuka anashangaa.
我与沈姑娘的婚约，
Ndoa ambayo nilifunga na Miss Shen ilifikia katika hatua hii, wala sio makosa yake.
一 人的过错。
Ndio kitu ambacho alimwahidi Miss Shen kule ndani wakati anatoka. Akamwambia mama, mimi ndo niliyekuwa na makosa.
娘爱上我，
Mimi ndio ambaye nimeshindwa kumfanya huyu mwanamke anipende.
嫁给我。
Angekubali kuolewa na mimi kama ningeweza kufanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni makosa yangu. Kwa hiyo adhabu hii ya kiboko cha tatu nitaichukua mimi kwa sababu ya kushindwa kutimiza wajibu wangu.
好了，
Si ndio mama eh?
三鞭已过。
Kwa hivyo basi tulikubaliana baada ya mijeledi mitatu huyu mwanamke si anaweza akaondoka. Sasa angalia, ameshindwa kuvuka, yuko pale katikati, mkao unawaka sana. Ni kwamba anazidi tu kuungua na haondoki na hakuna mtu anayehangaika naye. Kiboko cha tatu amekichukua jamaa. Sasa angalia, bado anajitahidi kama ataweza kuinuka ili aendelee. Je, ataweza? Ngoja tuone. Wakati kila mtu akiendelea kushuhudia, mrembo akainuka. Mimi naamini hata baba yake anaweza kuwa labda anaona Shao Yahu, anaweza kuwa anaona na hajataka kufanya chochote kwa sababu anajua mwanae ataweza. Aliendelea kutembea, akatembea, anaendelea, anaendelea. Watu wote wanamtazama. Ni adhabu ambayo mtu mwingine asingeweza kuichukua kwa sababu sio adhabu nyepesi hata kidogo. Imefikia wakati hapo alipo amesha kupoteza nguvu zake kabisa, ni kama anajisukuma tu ili aweze kumalizia mwendo. Ni kitendo cha kishujaa sana. Kama masahara anapita upande wa pili. Mwamba naye uchungu umemshika, anajisikia huzuni sana. Kila akimwangalia mrembo jinsi alivyokuwa na roho ya ushujaa, hiki ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakutegemea. Mtoto wa kike akatokea upande ule, Akapita hivi. Unaona bwana, jamaa, imagine kiboko kimoja tu kimemtoa mpaka damu. Sasa huyo aliyepigwa zaidi ya kimoja, hatimaye akavuka akatokea upande wa pili, yuko getini. Katika hali hiyo sasa yeye ni mshindi. Kila mtu uko barabarani, sijui akimuona itakuwaje, lakini aliweza kuvuka akatoka hapo ndani akiwa katika hali ambayo ni mahututi kabisa, yuko taabani. Ilifika wakati sasa hata kutembea pana mshida. Watoto wadogo wanamuuliza, vipi, uko salama? Anasema mimi niko salama tu, tena kwa kutabasamu. Haya mtazamaji, kumbuka ya kwamba tuna ile ofa ya membership. Wote ambao hawajajiunga na membership mnaweza kujiunga na membership, na nimetoa zile package kwenye screen, nimeziweka kwenye episode iliyopita, mmeziona. Kuanzia dola 1.9 ambayo ni kama 5,000 na inayofuata ni dola 7 nafikiri. Kama 24,000 hivi, dola 7 nukta kama 8 au 9 hivi. Kwa hivyo basi unaweza kujoin membership, ni kirahisi tu, unaweza kuipata huduma hiyo. Ukienda kwenye profile ya YouTube hii utaona kuna sehemu pale ambapo umeambiwa join. Utaona kuna sehemu tu kama kibutton hivi. Unaambiwa join. Ukiweza kujoin ndio utaona sasa hizo membership offers, viwango kwa packages. Kwa hiyo unaweza ukachagua. Umeona, unaweza ukachagua. Na ukishajiunga advantage ni nyingi sana. Unaweza ukaona kuna advantage nyingi, nimezielezea mara nyingi. Ikiwa na wewe unataka kuelewa, naomba tafadhali nenda katika sehemu ya screen yako hapo chini, utaona namba itakusaidia. Nyinyi mnataka nini? Wewe Shen Bijun.
不田地，
Yaani umekubali kupigwa kiasi hiki kwa sababu ya Shao Shilan?
你们问我多少，
Haijalishi ni kiasi gani au mara ngapi mtaniuliza, jibu langu litakuwa ni lile lile.
真的不知。
Nimeshawaambia sijui chochote.
抓住他就不愁找不到。
Mkamateni, lazima tuoneshe ni wapi aliko huyo jamaa.
刚大哥，难道
Brother Ligang, hata na wewe pia.
你们都不信我？
Hata na wewe pia huwezi kuniamini ninachosema.
沈姑娘，萧氏
Miss Shen, Shao Shilan amefanya makosa na madhambi makubwa, mambo ya kiuhalifu makubwa, matukio ya hatarishi.
得罪。
Kwa hivyo utanisamehe sana kwa maamuzi yangu. Si wakaanza sasa kumshambulia. Wanaamini kwamba kwa kufanya hivi jamaa huko aliko lazima atajitokeza. Sasa wanapigana naye kwa sababu wanajua kwamba tayari mrembo yuko katika hali mbaya. Sasa wameamua lolote litakalokuwa na liwe. Wakiwa wameenda sasa kumshambulia kwa jinsi hiyo, na yeye akawa anajitahidi kujihami nao. Mpaka sasa jamaa bado hajajitokeza. Shi yuko wapi Shao Shilan? Kuna panga mbili zimekuja, na kabla sijamfikia anatokea mtu kuwasaidia. I mean kumsaidia mrembo. Haraka huyu mtu akamtoa binti akasema. Wakiwa katika hali hiyo, unaona jinsi ambavyo huyu mtu alifanya. Alitumia dawa fulani ambayo ni kama sijui, sio dawa actually, ni kama vile technique ya kupigana. Unajua hata wale ma FBI wale unaonaga jinsi fulani wanaendaga mahali, wakishasema FBI wanatupa vitu fulani hivi vinatoa moshi kama mabomu ya machozi hivi, alafu wanaweza wa kufanya kitu chochote kile, yani wakashambulia kama wakati wewe unatafuta uone vizuri, wao wameshapenya pale katikati. Sasa ndio hicho ambacho kimefanyika. Kumbe jamaa aliyemsaidia ni Shi. Anajilaumu sana kwa nini alikawia kufika eneo la tukio kwenda kumsaidia. Aliingia porini kwa ajili ya kwenda kutafuta majani ambayo yanaweza kuwa ni dawa. Kumbuka kijana huyu amekuwa porini miaka yake yote ya maisha yake, anajua majani ya kila aina ambayo yanaweza kumsaidia mrembo huyo kuwa dawa. Kwa hiyo alimsaidia sana, alihakikisha kwamba kila kitu kiko poa. Haya, unaweza kujionea basi maisha anayoishi. Amempeleka katika moja ya nyumba ambazo ziko ndani sana, ni ngumu sana kwa mtu mwingine yoyote kujua hapa ni wapi. Kwenye ile nyumba iliyozoeleka hakupelekwa, leo kapelekwa ugenini kabisa. Kwa hiyo kuna dawa ya kumpaka na kuna dawa ya kunywa, anapatiwa dawa. Haya, kumbuka umuhimu wa kusubscribe YouTube yetu ni muhimu sana, na kumbusha hiki kitu kila wakati. Na hebu ngoja nikuoneshe kitu hapa. Nilikuwa nazungumzia habari za members. Angalia, hawa ni member ambao wako active, ni members ambao wako active. Unaweza ukaona wana membership badge, wana vitambulisho maalum ambao vinawatambulisha wao kuwa members. Kuna rangi ambazo unaona zinakuwa Pembeni, yani zinasababisha sisi tujue kwamba hao ni memba ambao wamekaa kwa muda gani. Lakini angalia, kuna kitu kingine na kuonesha hapa juu ya ukiacha hawa active members, nataka nikuoneshe juu ya membership page. Kwa wewe ambao utajiunga katika mambo ya membership, unaweza ukaona kwa kadiri utakavyokuwa unakaa zaidi kutakuwa na utambulisho maalum, vitambulisho vya rangi tofauti tofauti kulingana na miezi kadiri utakavyoendelea kukaa. Hivi vitambulisho faida yake ni kitu gani? Kwa mfano tukienda kwenye community, ninavyosema comment, comment, ukienda kwenye kucomment mimi nitakuwa naona comment yako kirahisi. Kwa mfano angalia hapo. Kwa mfano angalia Judith. Yeye ana star ya kama kijani na ni kulingana na muda ambao yeye amekaa katika masuala ya membership. Alafu kuna huyo anaitwa nani huyo? Utaona naye pia ana star ya njano ambayo na yenyewe ni orange hiyo, ambayo na yenyewe inamuonesha kwamba amekaa kwa muda gani. Lakini vile vile pia mimi ninavyoenda katika sehemu ya comment, nikikuta comment ambayo ina muhuri au ina kitambulisho hicho kwa rangi hiyo, basi mimi automatically nakuwa najua kwamba basi kinachotakiwa ni kuirespond hiyo comment kwa haraka sana, kwa sababu hiyo ni comment ya memba wetu. Hayo ni maelezo ambayo nimekupatia wakati hao wawili wakiwa wanaimbiana imbiana. Sasa ngoja turudi kazini. Baadaye nitakutajia bei na gharama, lakini ni gharama ambazo unaweza ukazimudu, sababu tunao members wengine ni wako active na wananufaika na kile ambacho tunawapatia katika huduma ya membership. Sasa angalia, wakati alipoamka anakuja kuangalia namna hii, anamuona jamaa. Jamaa nikimaanisha Chengbi. Anamuuliza, vipi umeamka?
来，
Haya, naomba tafadhali hebu keti chini. Keti chini alafu tuzungumze. Mimi pia niliona mwanzoni aliyemsaidia alikuwa ni Shi Lan, lakini hakuwa kumbe yeye. Chengbi ndiyo aliyemsaidia. Haya, sasa tutajua.
然后把
Mwambia sasa nimekuletea nguo safi.
我送你回
Ehe, alafu baada ya hapo nitakurudisha nyumbani kwenu.
娘解释
Na nitaweza kumuelezea mama yako vizuri sana, na vile vile pia nitamuomba samahani mama, nitamuomba samahani kwa kile kilichotokea.
请求他怎么样？
Hebu niambie, vipi, una wazo gani?
好吗？
Bado unasikia labda pengine maumivu kutokana na majeraha ulionayo?
是你守了我一夜，
Akamwambia, kwa hiyo ulikuwa hapa ukinilinda usiku kucha.
那你的伤，
Vipi je wewe kuhusiana na majeraha ulionayo?
行吧。
Wala usijali kuhusiana na mimi, mimi niko salama.
程斌，你带我的
Hivi Chengbi, kwa nini unakuwa una roho nzuri sana kwangu?
都
Hebu nikuulize. Ina maana wewe hakuna kitu chochote unachohitaji kwangu?
些话久了
Akamwambia, kwa nini unasema hivyo? Akamwambia, nimekuwa nikisikiliza maneno yako muda mrefu sana.
之 前
Kabla sijaahidi kwamba nitaolewa na wewe, basi niliona jinsi ambavyo ulivyokuwa mkarimu.
是真心。你为了让我能过上我自己想，
Uliniacha niishi maisha ya aina yoyote ambayo mimi nayataka, na hukutaka kumwambia mama yangu chochote.
我便知道。
Nilijua kwamba wewe ni mtu ambaye umekuwa ukiishi na mimi vizuri sana.
可 之后见到萧十一郎，突然语言轻佻，冷嘲热讽。
Nilipoonana na Shilan, niligundua kwamba ni mtu tofauti.
而回来之后，
Pamoja na kwamba nimekuwa nikienda na kurudi kwake mara kwa mara, lakini hujawahi kunikasirikia.
我当时真的想好，
Nimefikiria sana juu ya hiki kitu kuhusiana na kuolewa na wewe, kwamba niwe mke wako bora, nilee watoto wako, niingie katika familia yako.
想光耀，是 没想到大婚的时候，
Lakini sikutaraji kwamba siku hiyo katika siku ya harusi yetu Sister Feng angekuja kunieleza habari za Shilan na kusema kwamba maisha yake yako hatarini.
性命攸，因为我随风姐姐去了，
Ilibidi nifuate alichokisema yeye, nikiamini kwamba ningeweza labda pengine kurudi kijijini kwa wakati.
要山庄，从此再不
Lakini sasa naweza kusema ukweli kwamba nimeshindwa, haikuwa rahisi.
伤害你。
Na siku hiyo basi tulipita katika hali ngumu sana.
现他为了解开我身上的蛊毒，
Ndipo nilipogundua kwamba ili niweze kuitoa sumu iliyoko moyoni mwangu, I mean mwilini mwangu, inabidi nipite kwa Shao Yahu kule Sky Section.
衣服全部
Mtu aliyenisaidia alikuwa ni Shilan.
很多毒处。
Na nipende kusema tu kwamba mwili wangu ulikuwa una sumu nyingi sana.
他之前为何那样对
Na sikujua kama Shao Yahu pia angeweza kunisaidia kama ambavyo amenisaidia.
我？怒之下，我与小公子过招，
Nimepigana na watu huko nilivyokwenda, Shao Genzi.
落下血，
Sikutaraji pia kwamba ningeweza kushinda. Kila hatua niliyovuka imekuwa ikileta tukio jingine jipya. Anamwambia sasa nakwambia ukweli, wala si kusema najitetea.
并非替自己，只是想你了解
Ninachohitaji ni wewe uelewe kwamba ule wema ulionionyesha
对我的好。我实非有心故，
sio kusema eti mimi nilidhamiria kukufanyia wewe usaliti.
我明
Mimi nimeshakuelewa, nimeshakuelewa.
白，
Ninajua hiyo ni hatima yangu tu, wala usiongee sana.
对自己的本心，
Ni ngumu sana mtu kukataa hatima yake.
我会想，
Wakati mwingine unaweza kufikiria sana ukajiumiza tu.
我不是以你娘相中的夫婿身份，
Wakati uliopita nilikuwa najiuliza sana juu ya maisha yangu.
自 闯荡江湖碰到的人是我，
Uliporudi niliona ni matumaini.
也许现在一切都会不一样。
Nikadhani basi mambo yote yatakuwa tofauti. Anamtazama, anamwambia lakini usijali.
你不要这个
Wala usiwe hivyo, wewe jikaze tu. Hataki mrembo awe na simanzi.
装。
Sasa sikia, nitakurudisha nyumbani. Nguo hizi hapa nenda kabadilisha. Akamwambia Chengbi,
我想梳洗一下，
mimi nahitaji kwenda kujisafisha kabla sijaenda kwa mama.
你 能去帮我打桶水来吗？
Je, unaweza kunitafutia maji ya kuoga?
那你等我一下。
Akamwambia ndio. Kijana akainuka pale, akachukua ndoo, anaenda kutafuta maji. Haya, atamkuta kweli. Maana yake binti naye ana mbinu nyingi sana.
程璧，待碧君的好，是此生都无以回报，
Moyoni akasema Chengbi, kwa wema ulionionyesha basi sintoweza kukulipa, Siwezi kusema yani sijui niseme kwa maneno mangapi au kwa namna gani, lakini nashukuru sana.
只能救君的，碧君必定赴汤蹈火。
Kama nisingefanya hivi kuriski maisha yangu kwa ajili yako au kwa ajili ya familia yako, labda nisingeeleweka. Tayari mida imeenda, jamaa anarudi na ndoo ya maji, anafika pale anamkuta mrembo Bijuni hayupo. Ni kama nilivyokisia, ameshasepa. Haya, kitambo hayupo. Utamrudisha nyumbani kwao kweli? Wakati tunajua kabisa huko kwao kila mtu anamsaka akiwa anaamini kwamba yeye ndo anayejua wapi mahali aliko Shilan. Aliacha ujumbe pale mezani, kumeandikwa take care.
红莲
Bai Honglian, ni kitu gani umemfanyia mtoto wangu?
有 何关系？
Kwani kama nimemfanyia mtoto wako kitu, wewe kinahusiana nini? Wewe si nimefanya sisi kama familia yetu. Haya sasa, akamwambia yani ukaacha mtoto wangu akapita juu ya makaa na pia ukaanza kumtandika na mijeledi.
走过，你还对你们呢？没有一个人阻止。
Nyinyi na ni kwa nini nyinyi wote hamkumzuia? Aha, sasa hawamjui chochote.
在这受
Wakati mtoto wangu alivyoteseka, hakuna hata mmoja aliyekuwa upande wangu, si ndio?
阻止，造化。
Mkaamua wote kumdhihaki. Yule mama akatoa zile golden needle. Yaani ilikuwa bado kidogo tu Honglian auawe. Mtoto wake akawa ametokea. Kijana alisha promise kwamba ataenda kuongea na Madam Shen.
连公子，好一个孝顺的！
Master Lian, hata na wewe pia niliyekuamini, kwa kuwa amenidhihaki,
想必你这么孝，一定想知道当年你爹下跪的真相吧？
lazima utakuwa unahitaji kujua juu ya baba yako kitu kilichomfanya akafanyiwa alichofanyiwa.
你藏不，
Bai Honglian, hutoficha chochote.
你爹连泽天跟逍遥侯比武惨败，他
Baba yako aliingia katika shida ni baada ya kujitokeza mbele ya Shao Yu.
在逍遥侯面前怕死，丢尽了整个武。
Shao Yahu alikuwa ni mwoga sana. Alitumwa kufanya anachotakiwa kufanya, hakuweza. Watu wao anadanganya, anadanganya.
说谎！
Sasa akasema hapana, unadanganya.
我为什么要说谎？
Kwa nini nidanganye?
我原本想让这个秘密烂在肚子里，
Nilitaka kubaki na hii siri, lakini leo nitaitoa ili kila mtu ajue nini kilitokea kwenye familia yako.
我 要昭告我女儿在这受的痛苦和屈辱，
Mambo sasa ni tofauti, ndio maana wewe hujui chochote. Kwa mateso mliompitisha mtoto wangu leo, nataka mupate maumivu mara mbili.
偿还。
Mama akafichua kitu kuhusiana na baba yake na kijana.
不下跪，在造谣，
Baba alikuwa msaliti na ndio maana alipata adhabu aliyoipata. Mama naye akaropoka, wewe ndio uliyemtia hatiani. Kijana akamuuliza mama,
当年到底有没有下跪？
baba alipiga magoti au hakupiga?
怀疑自己的爹，
Akazabwa kofi. Nani amesema uniulize swali kama hilo?
碧儿，
Mwanangu. Kampiga mwenyewe tena anamhurumia. Baada ya kujua ukweli ni nini ambacho kilimpata baba yake, alisikitika sana.
娘，
Akasema, mama,
你有没有真的爱？
hebu nikuulize, lengo lako ni nini?
我 爱沈碧君，
Unamaanisha nini? Ulijua nampenda Shen Bijuan,
让他当着我的面受刑，
lakini uliamua kumtesa mbele yangu.
虑 过我的感受吗？
Ulitarajia mimi nitajisikiaje? Mama kimya.
总是说您疼爱，
Ulikuwa ukinipenda kila wakati, si ndio mama eh?
可是您的
Lakini je, upendo wako?
捆绑了太多的压力，
Kwa nini unakuwa katika hali hiyo yani ya pressure pressure? Hebu nikuulize.
压得我喘不过气来。
Ilifikia wakati siwezi hata kupumua. Anamwambia mama yake.
娘，
Mama
您爱过爹吗？
uliwahi kweli kumpenda baba yangu wewe? Mama aliuliza swali gumu sana.
一直有个疑问，
Bado kuna kuwaga na swali katika moyo wangu.
的 跪地求饶，
Kama baba alifanywa hivyo kwa ajili ya kuombea maisha yake, je, aliporudi kwako
上吊自杀，
ni nini kilichompata? Mbona akajinyonga basi?
因 为您
Ni kwa sababu labda pengine wewe ulikuwa mbinafsi sana? Hebu funga mdomo wako wewe.
你在 说些什么？
Unajua kweli unachoongea? Mtoto akasikiliza akamwambia sawa basi. Sasa ni muda umepita.
羡慕萧十一郎，
Nimekuwa nikitamani sana jinsi anavyoishi Shilan. Anaishi maisha ya kipekee sana.
是碧君。
Na kama basi umeweza kuona namna ambavyo mambo yanakwenda, najua ndio maana hata Bijuna amempenda yeye zaidi. Leo akamgeuzia mama yake mgongo kama vile anasema hakuwa anataka kitu kingine tena kwa mama yake. Ni kama tu alishajikatia tamaa na alishaelewa kwamba mama yake ni mtu ambaye amekuwa akimfichia siri nyingi sana. Yako mambo ambayo alikuwa yanamuhusu baba yake, lakini mama hakutaka kusema. Yaani aliamua iwe siri, hajawahi kutaka hata mara moja hiyo siri itoke nje. Haya basi, tumemaliza episode hii, bila shaka mweza kujionea mambo si mabaya, mambo ni mazuri sana. Tutakutana katika episode inayofuata. Burudani lazima iendelee. Wewe hakikisha unaongeza tu MB. Mimi niko vizuri, wakati wowote nitakuongezea nyingine na nyingine na nyingine. Ili kusudi tuendelee mbele kwa mbele. Asante sana, hakikisha basi una subscribe, hakikisha una click notification bell. Wakati wowote tutakuwa tukiendelea kuweka mwendelezo na wewe utapata taarifa kama umeclick notification bell. Na vile vile nimekuwa nikionyesha kwa mfano kwa kutumia screen yetu hapa, nimekuwa nikionyesha jinsi gani una subscribe. Kama haujawahi kufanya hivyo, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mimi niko tayari kukupa burudani kwa mwendelezo thabiti kabisa, na nataka nihakikishe utafurahi. Sasa ili na mimi nifurahi, basi hakikisha nawe unatia maoni yako, mambo yapate kuwa sawa. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Burudani lazima iendelee. Sasa basi tusisahau juu ya mambo yanayohusiana na membership, ya kwamba membership inahusiana na channel hii ya Michael Lukindo Mr. Informer, lakini vile vile pia nimesema advantages nyingi ama faida nyingi utakazozipata kama utakuwa mmoja kati ya members wetu. Ukiwa active member, mtazamaji, kuna faida nyingi. Kwa mfano, kuna live stream ambazo wanazifanya. Hizi live stream utakuwa mara nyingine nachagua watu wachache wazione. Sasa kwa nyinyi ambao ni members, ni rahisi mimi kuweka live stream ambazo ni kwa ajili yenu nyie, tukawa tuna chati, mnanipata, mnaniona pale live, unaona tunaongea na mnaniuliza na mimi pia naweza nikajibu moja kwa moja. Lakini vile vile pia kuna kuwa na advantages nyingine. Kwa mfano, kuna kuwa na emojis ambazo ni package unayopewa ya tofauti, kuna kuwa na badges za tofauti, unapewa pia zile star ambazo zinaku identify wewe, unakuwa ni kama VIP member. Lakini vile vile pia kuna option ambayo sisi tunaweza tunaruhusiwa na YouTube kuposti aina ya series ambazo tunaweza kuweka kwa ajili ya members tu peke yao, yani wale tu ambao wanakuwa wamelipia. Kwa hiyo kama hivi ninavyozungumza, ikiwa nina season nyingine mpya, wewe unaweza ukaiona kupitia YouTube hivi hivi, lakini nakuwa nimeiweka katika upande ambao ni members tu peke yake wanaweza kuitazama. Kwa nini basi usilipie membership ili kusudi mambo yaende vizuri? Karibu sana basi, tuendelee mbele kwa mbele uweze na wewe kuenjoy kwa kuwa sehemu ya members wetu katika channel hii. Haya, tukutane katika mwendelezo episode inayofuata.